Kwa siku ya harusi yenu.
Hizi picha zote ndio siku wakati tuna
Habari yenu?
safi.
Ndio.
Karibu mume wangu.
Asante.
Oka.
Mama habari.
Pole na majukumu.
Kuacha tu. Nimepata ugeni. Vipi, mbona ghafla tu hata hatujapata taarifa yoyote?
Nimekuja tu kwa sababu nilipotoka hakukuwa sawa, ndio maana nimekuja bila taarifa.
Bila taarifa kulingana na nini wewe? Yaani utakuwa lini wewe mdogo wangu wewe? Taarifa zako nimezipata. Mkojani analalamika. Umekuwa jipu la moyo. Marafiki ndio wanakuharibu wewe.
Mume wangu, si ungepumzika kwanza kidogo.
Anakera sana wewe.
Sasa huku unaenda wapi?
Yaani hasara nakwambia. Wewe mdogo wangu ufurahia.
Sasa
Ndoa inaliliwa, yeye anachezea. Ana akili timamu.
huwezi jua ni changamoto gani huko imekukumba hivi.
Kweli nimeamini kweli ni jipu la moyo. Na angekuwa ni mtoto wa kiume mdogo wangu ningeweza, ningehangaika mimi, ningeuza hata ukimwi, ningeuza hata kuni ili niweze kumlisha mdogo wangu. Lakini kwa sababu mtoto wa kike hasara, faida hakuna. Ni hasara kabisa hii. Andaa chakula, ngoja mimi nikaoge mara moja.
Acha kusema. Sawa mume wangu.
Niambie.
Safi vipi?
Safi tu. Naona mambo sio mazuri, kakaangu anakutunza mwenyewe.
Hawa si kawaida tu hivi yangu. Haya sasa niambie na wewe huku kilichokutoa kwa mume wako ni nini? Maana nasikia na wewe utulie.
Nisitulii wapi?
Si kwenye ndoa.
Kwa hapa narudi. Eti situlii.
Hebu niambie sasa.
Situlii hiyo vipi? Nikwambie kuhusu nini sasa? Nikwambie nini?
Sasa mimi kama wifi yako kuna vitu vingi na uwezo wa kukushauri.
Kama unishauri nini? Kuhusu nani yani? Sijakuelewa shogangu.
Kuhusu mume wako, wewe na mume wako.
Tunakwambia ni hamna. Ile bwana ana tabia mbaya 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 vibaya mno. Ni hata simuwezi.
Lakini wifi, mbona yule kaka ana heshima sana yani.
Bora nibaki kuwa single hivyo. Na heshima
Yaani yule kaka mimi namuona yani yuko vizuri kabisa. Yani shida yako ni nini hapo?
yuko vizuri bwana.
Alafu isitoshe tunasikia taarifa yako kila siku, mara unafumaniwa na wanaume, mara nini. Nini wifi yangu unashindwa kutulia kwenye ndoa?
Kwa hiyo mimi sasa nishakuwa yani ndo tuseme ITV kila siku mnaangalia taarifa zangu au huyo anayewaletea taarifa zangu nani? Kwa hiyo mimi ndo siku hizi nimekuwa hapo TV, yani ITV mnaniangalia kila siku, Zuu kafanya nini leo, katoa tukio gani eh? Yani ndo habari ninazozipata, si ndio?
Hamna, si yamekuwa hayo wifi yangu. Basi acha tuachane na hayo. Haya, niambie.
Mnakera, mnapenda kuharibiana siku.
Hiyo wigi lako umesuka shilingi ngapi? Maana nimelipenda kweli.
Niache.
Ili kupata video zetu kila tunapoweka kwenye YouTube channel hii, subscribe Lugora TV.